Nasema swala hili likome, likome, likome.
Amedai uhuru pamoja na Nyerere. Nyerere akiwa anavaa kaptura. Si ndio alisema hivyo? Sasa ya msingi amezaliwa mwaka 47 hapa. Inakuwaje wewe unamhoji leo? Ndio hoja yake.
Wakati mwingine anapata shida ya kiwango tu cha uelewa.
Hii serikali Tanzania inatupeleka wapi?
Ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya kampeni Mama Samia Legal Aid kuhusiana na masuala mazima ya kisheria, leo hii katika eneo la Kibirizi mkoani Kigoma, maadhimisho haya yamefanyika hapa ambapo baadhi ya wananchi wameweza kuilalamikia idara ya uhamiaji kuhusiana na swala zima la NIDA na kudai kuwa baadhi ya wananchi ni Warundi hali ya kuwa ni Watanzania.
Naitwa Yahaya Sadiki Kasatu. Nimezaliwa 1947. Tunakwenda kwa uhamiaji mkoa. Namkuta mtoto mdogo miaka 40. Ananihoji mimi mzee mdai uhuru. Ananiambia wewe ni kabila gani? Naambia mimi ni Mnyakaramba, mimi ni Mgoma, mimi ni Mbembe au Muha. Anasema wewe ni Mrundi. Namwambia hapa ni Burundi, hapa ni Kongo. Tumedai uhuru hapa na Nyerere. Kaja Ujiji mwaka 1950. Kaja amevaa kaptula. Hasa hivi kweli sisi watu wa Kigoma, hii serikali Tanzania inatupeleka wapi? Watoto wadogo watunyanyasa, maafisa uhamiaji. Hali hii huko mbele ya safari italeta utata. Tuheshimiwe na sisi ni raia halali, na sisi tumedai uhuru. Leo akija Mnyamwezi anamwambia mimi ni Mrundi. Mheshimiwa Ngenda, wewe ni mbunge wetu halali na wewe ni Mbembe. Ni kweli si kweli?
Ni kweli kabisa.
Ngenda ni Mbembe kwa mama na baba.
Naam.
Lakini anakuja askari mtoto mdogo atunyanyasa hapa Kigoma, na wakati sio raia wa hapa, ni wa Tabora, wa Singida, wa Mwanza, Arusha. Nasema swala hili likome, likome, likome.
Afisa uhamiaji alieleza changamoto zinazojitokeza wakati wa kuulizwa maswali.
Changamoto tunayokutana nayo Kigoma ni hii ya kuchanganya wazazi. Ndugu zangu, taratibu za kukana uraia kama umechanganya wazazi ni taratibu nyepesi sana ambazo wala hazitakulia muda wako kiasi hicho. Kama unajijua umechanganya mzazi, labda baba ni Mrundi au Mkongo, mama Mtanzania, njoo ofisi ya uhamiaji, kuna fomu ya kukana uraia utapewa, utajaza, utatuletea vielelezo kuhusu huo upande ambao unasema ni Mtanzania. Kama ni baba, utatuletea vielelezo vya kuthibitisha baba ni Mtanzania. Hata kama hauna hivyo vielelezo, njoo utoe maelezo, kwa sababu sisi tunachofanya, kama hauna kitu cha kuthibitisha, tunaenda site. Kama umezaliwa Buronge, sisi huyo baba akazaliwa Buronge, tutakuja Buronge, watu wanamfahamu, watatuambia huyu mzee wetu alizaliwa hapa, wazazi wake walikuwa hapa. Tunathibitisha, tunatuma ombi makao makuu, uthibitisho unafanyika, unakuwa tu ni raia kama alivyo raia mwingine wa Tanzania.
Kilumbe Ngenda, mbunge wa Kigoma mjini, alipata wasaa wa kuisihi idara ya uhamiaji waweze kutoa elimu kwa wananchi.
Habari ya kwamba mwananchi unakuja leo kwenye mkutano unamwambia ni jambo jepesi tu kukana uraia, lakini mnafanya mikutano, mnakutana na wananchi, mnawaeleza kwa lugha nzuri. Hata mtu aliyetuhumiwa akija mueleze. Kwa hiyo mimi ninachosema kikubwa zaidi, bado tunahitaji ushirikiano mzuri na wenzetu wa uhamiaji katika kuwatumikia hawa wananchi. Wananchi hawa wasijione wanyonge. Wakati mwingine anapata shida ya kiwango tu cha uelewa, sio kwamba ana tatizo la uraia, hana, ila uelewa.
Nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Kibirizi mkoani Kigoma, mimi ni Ruben Farisi na hii ni Pius Media.